Karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili, mpenzi mtazamaji. Mimi ni Bright Mwandodo, kipindi ni Joto la Pwani, sehemu tuliyopo ni Floating Island Restaurant, na hii leo niko na mheshimiwa
Franklin Makanga, daktari mwaniaji wa kiti cha MCA eneo wadi la Chaani, Changamwe constituency ndani ya Mombasa.
kiongozi.
Naam.
Tuzungumzie uongozi uliopo kwa sasa, na najua kwamba kwenye awamu yetu ya kwanza tulikuwa tumezungumzia baadhi ya zile sera ambazo wewe unataka kuleta na mageuzi ambayo unataka kuyaleta, lakini kwanza tuliweke hilo kando, tuzungumzie hili swala la uongozi wa Chaani na Changamwe kwa ujumla.
Mm. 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 Kwanza tuseme uongozi wa Chaani, kiongozi tuliye naye pale amepewa madaraka makubwa na serikali ya Mombasa County. Amepewa uchief whip, amepewa uchairman wa agriculture, amepewa uchairman wa ma MCAs wote ndani ya Pwani. Nafikiri vyeo hivyo ni vyeo vikubwa sana ambavyo yeye angeweza kuvitumia na ukaribu wake na mstahiki Gavana Joho, naamini Chaani ingekuwa imesaidika. La kushangaza ni kwamba amejisaidia yeye na familia yake. Hatujaona kile ambacho mwananchi amefanyiwa mpaka sasa. Juzi amezunguka akionyesha miradi ambayo si yake. Akaonyesha mradi wa maji, mradi wa maji unaitwa Kipevu Water Project, mradi ambao umefanyika miaka mingi kabla yeye atoke Kongowea kuja Chaani. Bado akaonyesha matanki ya maji ambayo sio yeye alinunua, yalinunuliwa na mheshimiwa Ashu ambaye sasa ni current women rep. La kushangaza ni kwamba yale yote aliyoonyesha hakuna mradi wake. Akaenda kuonyesha choo ambacho choo hicho kimejengwa na mwenye Shell ambayo iko Changamwe. Yeye akaja akaibrand akasema ni yake. Kwa hivyo uongozi uliopo ukweli ni kwamba haujatuwakilisha kwa County Assembly, amewakilisha waliomleta Chaani. Hakuna sheria ama legislation ambayo imefanyika ambayo yeye tunaweza sema alipeleka mswada wowote ndani ya bunge, iwe motion, iwe statement ama chochote ambacho yeye amewakilisha kama mwakilishi wa Chaani. Hakuna lolote ambalo kwa sasa tumeenda kwa Hansard, tuko na records ambazo zinaonyesha hakuna mahali ameongea. Yeye ni angoje apige kura, aseme yeye anaunga mkono kwa sababu anaunga mkono upande wa serikali hivyo, na kimaliza shatoka ameenda kwa biashara yake. Muda wake na wananchi hana. Yeye akili yake iko kwa biashara zake, vile ataendeleza biashara yake ya bar, vile ataendeleza biashara yake ya mahoteli, na vile ataendelea kupiga starehe akionyesha jamii yake na wananchi ambao wengi ni maskini vile yeye ni tajiri na kwamba anajiweza. Kwa hivyo hamna lolote ambalo amefanya.
Uongozi wako utabadilisha vipi hii taswira ambayo ipo kwa sasa?
Uongozi wangu mimi nitaishi na wananchi. Kwanza nihakikishe kama nilivyosema, tujue matatizo ya mwananchi ni gani na suluhu yake ni ipi. Na kama ni kwa representation, niwe wa kwanza kuwawakilisha mahali popote masuala ya mwananchi wa Chaani yanaongelelewa. Kwa legislation ambayo ni second function ya MCA, ni kwamba nihakikishe sheria zimetungwa zinazomlenga mwananchi wa Chaani, zinazomlenga mwananchi anayeishi maisha duni, zinazomlenga mfanyibiashara ndani ya Chaani, ndani ya Changamwe na ndani ya Mombasa. Lengo letu ikiwa kwamba uongozi huu unaokuja ulete nafuu kwa wafanyabiashara na kwa wakazi wa Mombasa, wajivunie kuwa na serikali kama vile wa Kwale na wa Kilifi wanajivunia.
Kuna zile sera ambazo umezipanga kwamba utaweza kuzitamatisha ukiingia kwenye uongozi.
Naam. Mm. Mm.
Kwenye sehemu yetu ya kwanza umegusia sera kama tatu nne hivi, pengine ni zipi zingine ambazo unaona ukishazitekeleza wananchi watakuwa katika nafasi nzuri ya kuwa na maisha bora?
Mm. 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 La kwanza kabisa, inasikitisha kwamba county government tunapata pesa nyingi na kuna pesa ambayo imetengwa specifically kwa maendeleo. Lakini eneo ward la Chaani kwa miaka 5, hakikisho langu ni kwamba hakuna mradi tumefanyiwa. Mbali na sarakasi ambazo tumeona, hakuna mradi tumefanyiwa. Mimi nitahakikisha mradi wowote ambao uko ndani ya Chaani uliofanywa na pesa ya serikali umekamilika kwa muda wa mwaka mmoja nikiwa katika serikali, ili wananchi waweze kuwa beneficiaries ya maendeleo ambayo wanafaa kupata. Swala lingine ambalo nitalitilia manani na la muhimu sana ni la elimu.
Mimi nimeenda shule na naelewa maana ya elimu. Watoto wetu waweze kupata access to the best quality education, ile shule ya chekechea. Nitahakikisha ile shule ambayo ishaanzwa katika Chaani Primary imekamilika, na zile shule zingine mbili ambazo ni za kiserikali ikiwemo Migadini Primary na Kipevu Primary pia wameweza kupata ECDs kwa sababu iko kikatiba, ni haki yao kupata. Na tena masuala ya elimu, tuhakikishe yale watu ambao wameshindwa kusoma, ambao wame drop out of school kwa sababu wamekosa bursaries na zikija zinapeanwa na ubaguzi, warudi wapate masomo. Hiyo tutakuwa tumewapa jembe la kuingia shambani kujitafutia chakula na sio kuwapa handouts.
Kwenye mabango yako umeweka picha ya mbunge wa sasa wa Changamwe, Omar Mwinyi.
Naam. Naam.
Hebu tueleze hilo nalo linakuwaje?
Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Omar Mwinyi yeye ndo amekuwa gavana Changamwe, yeye ndo amekuwa women rep, yeye ndo amekuwa senator, yeye ndo amekuwa MCA. Yeye ni kipenzi cha wananchi kwa sababu ako always available to the people.
Ndio maana mkamuita Simba?
Ndio maana tukamuita Simba na msitu wake ni Changamwe. Huyu mzee ametuonyesha maendeleo tangu alipoingia mwaka 2013 mwezi wa 3. Kwa sasa ameweza kuweka cabros ambazo zimetembea ndani ya Changamwe constituency kila wodi, mahali ambapo haungetembea msimu wa mvua kama huu, sasa una uwezo wa kuingia. Usalama uliokuwa ni shida maeneo mengi ya Changamwe, saa hii kuna usalama, mama zetu wanaweza fanya biashara hata saa 6 usiku kwa sababu amewekewa street lighting. Mzee ameweza kuhakikisha allocation yake ya basari inafanyika kila wakati watu wanaenda shule. Constituencies zingine zinapeanwa na ubaguzi, zingine zinapeanwa na kuhongana. Huyu mzee watu hawafuati bursaries, bursaries zinawafuata nyumbani. Kwa hivyo wananchi wengi wameweza kusaidika na uongozi wake, na kwa sasa hatujaona mwingine ambaye ana tajriba, ambaye ana imani, ambaye ana utu, ambaye amejitoa mhanga hata kuwa tayari kunyang'anywa cheti cha ODM, awe tayari kupoteza uongozi wake ili mradi awahudumie wananchi. Mtu akijitoa namna hiyo ni mtu tu mwingine mwenye akili timamu ambaye anaweza muunga mkono, ambaye anaweza muombea na ambaye anaweza kuwa tayari kusimama na yeye kuhakikisha kwamba wanamsaidia. Ndio maana mimi nikajitoa mhanga na nikasimama na yeye tangu tulipoanza siasa mpaka sasa. Huo ndio msimamo wangu. Yeye ndio mbunge wangu. Hata wale wengine waliompinga sasa hivi wanataka kurudi kwake wakuje wamuombe msamaha, lakini walikuwa wanampiga vita kwa sababu wale wengine ambao hawamtaki walikuwa wanawaambia pia hao wamchukie mheshimiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Omar Mwinyi amewafanyia wanachangamwe kazi, na nasema hivi, endapo tutampoteza huyu mzee tutakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu wale wengine malengo yao si uongozi. Wale wengine ni wajinufaishe, wajitajirishe, waitwe waheshimiwa na waweze kuendelea kupiga sherehe wakiwa wanatumia pesa za umma.
Pengine tuzungumzie siasa za Mombasa kwa ujumla. Uongozi uliopo sasa wa Gavana Hassan Joho, kwa sababu wewe unaunga mkono Raila Odinga na Joho ni kijana wa baba Raila Odinga, na hata ameahidiwa kwamba yeye serikali ya Raila ikipita basi yeye atakuwa waziri wa ardhi.
Naam. Naam.
Hii nafasi ya waziri wa ardhi, iwapo serikali ya Mheshimiwa Raila Odinga itapita, unaona kama Joho ataweza hayo majukumu?
Kwanza nataka hili liwe wazi kwamba Mheshimiwa Gavana Hassan Ali Joho amefanyia kazi Mombasa. Nia yake ya uongozi imedhihirika kwamba yeye ni mchapakazi. Changamoto iliyopo ni kwamba wale wanajeshi wake huku mashinani ndio wamemharibia jina, kwa sababu akiwapea majukumu ya kufanya, wengi wao wamekuwa wazembe, wametepetea na wamepata nafasi ya kuiba. Lakini Mheshimiwa Gavana Joho ukikaa naye, ukimwelezea matatizo ambayo wananchi wanapitia, siku zote huwa anaenda out of his way kuhakikisha kwamba wananchi wamepata huduma. Kwa mfano katika sekta ya afya, tumekuwa na changamoto nyingi, lakini mara nyingi tumekuja kurealize huwa hajui nini kinaendelea. Na wakati tumekaa na yeye tumemuona akifanya mambo ambayo akikwambia by kesho itafanyika, inafanyika. Kwa hivyo Mimi nampongeza kwa swala la afya kwanza, ameweza kutujengea hospitali ziko kila mahali saa hii, ziko mashinani, tuko na the best health infrastructure ndani ya Mombasa. Pia ametusaidia kuajiri wafanyikazi wengi zaidi, especially hii second term yake. Wameajiriwa madaktari, manurses, laboratory officers, watu wengi zaidi ya kile kipindi alichokaa ile first term. Kwa hivyo mimi nampongeza kwa kazi aliyofanya. Mimi najua ni mchapakazi, lakini wale wanajeshi wake ndio mara nyingi wamemwangusha. Anapoenda kwa waziri, mimi nina uhakika kwamba atadeliver, kwa sababu pia kutakuwa na other people ambao wanasaidiana kama vile permanent secretary, na mara nyingi hizo appointments si yeye anafanya. Kwa hivyo yeye akipata uongozi mzuri, akiwa karibu na baba, naamini suluhu ya matatizo ya mashamba especially pwani yataweza kuwa address, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kupigania swala hilo la sisi kuweza kupata haki zetu za kimashamba.
Kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakilalamikia uongozi wake na wanasema kwamba yeye haonekani, hapatikani, wala hata nafasi na wananchi wake hana. Amekuwa ni mtu wa kusafiri, amekuwa ni mtu wa kutoka. Na ukiwasikia baadhi ya watu wanaomzungumzia wanasema kwamba yeye hathamini wananchi, hathamini wananchi. Na ukimwangalia pia ameweza kuwa karibu na gavana ama na huyu ambaye anawania ugavana kwa sasa na chama cha ODM, Abdulswamad Sharif Nassir. Nataka tuzungumzie tu kwa kifupi, iwapo Abdulswamad ataweza kufaulu na kuwa gavana, je, unahisi kwamba kutakuwa na mabadiliko ama mwenendo utakuwa ule ule kama wa gavana Joho?
Kwa kweli hajakuwa available. Kuna wakati tumejaribu kumtafuta hatujampata, lakini amekuwa akifanya kazi yake, sijui niseme behind the scenes. Hiyo pia ni changamoto, na mimi naamini ni mwanadamu, ana mapungufu yake na ataweza kurekebisha tunapoendelea, kwa sababu bado yeye ni kijana, bado umri wake unamruhusu kuendelea kufanyia wananchi kazi. Ukaribu wake yeye na Abdulswamad, kiwango chao cha urafiki kinatia watu wengi wasiwasi kwamba yeye huenda akaendeleza yale mapungufu yake, na sijui kama pia ataendeleza yale mazuri yake. Lakini mimi kile naamini, wacha tu hawa watu tuwape nafasi sawa ya tuone uwezo wao wa kuongoza uko vipi, na muhimu zaidi tuwachie wananchi wajiamulie, kwa sababu wananchi hao ndio wanajua kabisa yale ambayo wamepitia katika uongozi wa Gavana Joho. Kwa Mheshimiwa Abdulswamad ambaye ndio candidate wa ODM, ukweli ni kwamba mimi sijaweza kuwa na muda na yeye, sijakaa na yeye nikamuelewa sera zake kwanza, na kwa hivyo siwezi eleza mwananchi mwingine kwamba huyu bwana sera zake ni hizi na uchapakazi wake ama utendakazi wake uko aina hii. Sijakaa naye, kwa hivyo hata sasa wafanyikazi wa afya hatujawapa mwelekeo wa ni njia gani wataenda kupiga kura, kwa sababu tulikuwa tunamuunga mkono Shahbal, alituonyesha nia na maono yale ambayo pia sisi tungetaka yashughulikiwe, lakini huyu ambaye yuko saa hii hatujakaa naye tukamwelewa, na naamini pia wananchi wengi hawajakuwa na nafasi ya kuelewa sera zake, mbali na kumuona tu mikutanoni akipita akisalimia watu hiyo, lakini kwa ndani ama kwa kiumakini hatujaweza kupata ajenda yake.
Naona mwelekezi wangu ananielekeza hapa, muda kidogo unataka kutuacha, lakini nataka tugusie swala tu haraka haraka la kiongozi Kalonzo Musyoka kujiunga tena na Azimio kwa kifupi.
Naam. Naam. Wajua siasa ni maslahi kulingana na vile wengi wanasema, na yeye kuja kwake kwa Azimio naamini ni for the best interest ya wananchi, na pia amesikiza ground inasema nini. Kwa hivyo yeye kurudi tunamkaribisha Azimio, na watu wengi wasiseme yeyote mwenye hana msimamo anaitwa Kalonzo, huyu ni mzee anastahili heshima, maana ameifanyia kazi hii nchi. Kwa hivyo kile tutasema ni kwamba yeye alikuwa anafuata pia wanajeshi wake wanamwambia nini na wananchi wanasema nini, na ndio maana sasa hii wakati maamuzi yamefanyika arudi Azimio, ameweza kurudi. Kwa hivyo tunamkaribisha, tufanyie wananchi kazi.
Naomba uangalie ile kamera na uzungumze na mwananchi wa Chaani kwa sekendi 30 uweze kumwomba kura.
Naam. Asante. Mimi kama Daktari Franklin Makanga almaarufu Hosana, kijana wenu wakazi wa Chaani, ninawaomba kwa heshima na taadhima kwamba mimi niliwaelezea, nimetembea nanyi, nimeishi nanyi, tumefanya mengi pamoja.
Langu ni ombi kwamba mimi nimejitoa mhanga kwa niaba yenu, kwamba nikawe kiongozi wenu, nikawe mtumishi wenu, mwakilishi wenu. Ombi langu ni kwamba mnishike mkono, tutembee na nyinyi ili yale mengi maovu ambayo mmekuwa mkilalamika tuweze kuyarekebisha. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitakuwa kiongozi wenu, nitaendelea kuwa mtoto wenu, nitaendelea kuwa ndugu yenu, na siku zote mtaendelea kunipata katika jamii, lengo letu ikiwa kuwafanyia wanachaani kazi ili tuweze kusonga mbele kama jamii, na baada ya miaka 5 inshallah tuone yale mazuri mengi ambayo tumefanya pamoja na jamii yetu ipate heshima kwamba kura yetu tunayopiga inahesabika ndani ya Mombasa na tunapata our equal share ya maendeleo. Asante.
Asante sana Hosana kwa kufika.
Thank you so much. Asante.
Naam, hadi kufikia hapo tunafika tamati ya kipindi Joto la Pwani. Hadi Jumatatu ijayo, uwe na wakati mwema. Kumbuka sehemu hii ni Floating Island Restaurant, na tunapoingia wikendi mnakaribishwa hapa.